Kingine ni kwamba nakumbuka zile moment za hustling na mimi pia zili ni inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. So wakati nakupa maneno, wakati nakwambia hivi, ilikuwa katika moment ipi maybe? Mlikuwa mmekaa katika moment ipi? Yani ukikumbuka maneno, kwa sababu hii ni feeling, umeeleza hisia, na maana wakati nakwambia maneno ulikuwa katika hisia nzito sana.
Yeah, mi na yeye tulikuwa mimi nilikuwa nakaa Tandale, yeye alikuwa anakaa Magomeni kipindi kile. Kwa hiyo ilikuwa ni
Ukisikia oya mwanangu umejipata, mtu anakuwa anamaanisha nini kwenye maisha yako hivi sasa?
akiniambia mimi ama yaani umebadilika level tofauti na zamani, sasa hivi uko level nyingine.
Ni kweli una hela kama unavyosema?
Kwa nini umeniuliza swali hilo? Na ningekwambia sina hela.
Sababu ya zile bilioni 2 zetu.
Wewe utapenda ningekujibu nini?
Au kusema ukweli ya situation yako ya kiuchumi ambayo unayo sasa hivi, kama watu wanavyodhani kwamba ni bilionea.
Unaonaje tukaweka private?
Sasa kama tumeweka private, lakini ulisha mention kwamba una bilioni 2.
Wewe unaonaje wewe? Wewe unavyoona unaonaje?
Nimekuja kuhakiki ni kweli bilioni 2 ama siku zile kwenye interview ulizungumza tu?
Kwa hiyo unavyoniona wewe unaonaje?
Naona hela unayo.
Basi ninayo.
Okay. Sawa. Tuzungumze bana kwanza, hongera pia kwa Snake Boys, imeleta mafanikio makubwa sana. Na nafikiri umezoa mafans wa muziki, wanamuziki kama kina Marioo, wakina Abbah Process. Unajisikiaje kuona kazi yako imependwa na watu ambao wanafanya sanaa lakini kwa upande mwingine kabisa?
Ni kitu kizuri kwa sababu si kitu rahisi kumshawishi msanii mwenzio kuwa shabiki yako. Kwa hiyo unapoona umemshawishi, unastahili kujipongeza na kufanya kazi kwa juhudi zaidi ili mradi uwashawishi wengi na wengi. Inawezekana ukawa unawashawishi watu lakini hawaonyeshi kama unawashawishi. Kwa kufikia stage mpaka mtu anajionyesha ni shabiki yako, ni umemkonga sana nyoyo.
Sawa, mimi leo kuna leo naona tuzungumzie sana kuhusu kazi, by the way, na kazi mpya Mistake tutakuja kuizungumzia. Nataka kuingia kidogo in deep kwenye lifestyle yako right now. Unahisi sasa hivi ni muda sahihi wa Clam maybe kuonesha relationship yake public?
Sidhani kwa sababu haisaidii chochote kile.
Mara nyingi watu maarufu mmekuwa ni inspiration kwa watu. So kuna watu wanajifunza mpaka lifestyle kutoka kwenu. Maybe umekuwa ukiinspire watu wengi sana. Maybe hakuna au unaona ku inspire watu kwamba hey, you need kuwa na mwanamke design fulani ambaye mimi ninaye kwa sababu mimi nina mwanamke huyu mzuri.
Sidhani kama kuna haja ya kumuinspire mtu kupitia mwanamke. Yaani mwanamke wangu mzuri, si na wewe uwe na mwanamke mzuri, si na nini. Kila mtu ana moyo wake. Mimi naweza nikamuona mzuri, wewe ukamuona sio mzuri. Kwa hiyo mtu tupeane ushauri kwenye kutafuta pesa basi inatosha.
Umekuwa ukifanya kazi nyingi sana hivi sasa. Right now kuna Mistake. Tumeona ni series ambayo watu wengi wanaikubali na imeingia trending kwa muda mfupi, viewers wengi kwa muda mfupi. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tunakifanya kutoka kwenye Snake, kwenye Big Boss.
Si tunachofanya ni kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunajitahidi kuli hali tufanye kazi nzuri, kama tulifanya Big Boss nzuri, tukafanya Best Friend nzuri, tukafanya Mistake, basi pia nayo ni nzuri.
Okay. Sawa, challenge gani ambayo unakutana nayo hivi sasa kwa fans wako pale ambapo inapokuja kwenye comments za kutoa kazi? Nimebadilika kusoma comment zako baadhi kwamba mashabiki wanatamani kuona leo umeachia, kesho umeachia, leo umeachia, kesho umeachia.
Kitu ambacho hawajakijua ni kwamba tunapitia ugumu mwingi kwenye kuandaa, na sisi ndo tunaandaa, baada ya kuandaa ndo tunapost. Sasa wakihitaji nini na post na post, sitatoa kazi zenye ubora kiukweli. Kwa hiyo wawe wavumilivu mradi kupata kitu kizuri. Kuna Krish, sijui Krish namba ngapi ilikaa, baada ya miaka mingapi ndio ikatoka. Sijui Expendable, sijui nini nini na hivyo.
Unajiona kwenye level hizo za Krish? Maybe unajiona katika level hizo za kuwatengeneza mashabiki zao katika design hiyo ya kusubiri vitu.
Sijafika kwenye level hizo kiukweli, lakini nachokifanya mimi ni kwamba nahitaji kutengeneza kazi nzuri. So wakati natengeneza kazi nzuri inanichukua muda. Yaani usione watu wanasema tulishuti mwaka, tulishuti muda gani? Walishuti tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo wanapitia magumu mengi, changamoto ni nyingi sana. Na yote kutaka kutengeneza kazi nzuri. Pia tuna uwezo wa kuposti hata kwa siku posti 4, episode 4, nina uwezo huo nikiamua. Lakini hazitakuwa na ubora huo.
Okay. Sawa, kwenye maisha yako ya hivi sasa ambapo hapo umefika, naamini kuna watu wengi wamekuinspire mm kufika kupambana katika ndoto zako. Miongoni mwa post ambayo nimekutana nayo Instagram ambayo ulikuwa umeposti ya mrembo, naweza naomba kuinukuu siku 5 nyuma ambazo zilikuwa zimepita. Sijui uliwaza nini. Ukasema wewe ndio ulinifanya nipigane kwa uchungu ili yale yaliyopita yasirudie. Kila nikikumbuka siku uliniambia kuwa pesa ni thamani sana, pesa ni ya thamani sana katika maisha yetu binadamu, kwa sababu watu huacha vitu na watu vitu wavipendavyo kwa sababu ya pesa, lakini ni ngumu sana kuacha pesa kwa sababu ya vitu Wavipendavyo. Sijawahi kupenda kama jinsi nilivyokupenda Zuhura. Wewe ndio ulinifundisha maana ya mapenzi Zuhura, licha ya yote, karibu tena kwenye maisha yangu. Kuna inspiration hapa ambayo ulipata maybe kupambana mpaka hivi ambavyo ulipo hivi sasa, na je, unatamani arudi katika namna gani ZUCHU?
Ni mtu ambaye alikuwa ananishauri kupambana, alikuwa anaamini siku moja atatoboa na atakuwa star mkubwa sana. So ile kujiamini kwake, nikikaa for this time nikikumbuka naona okay, yani inanipa chachu kiukweli. Na kitu kingine ni kwamba nakumbuka zile moment za hustling, na mimi pia zili ni inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. So wakati nakupa maneno, wakati nakwambia hivi, ilikuwa katika moment ipi maybe? Mlikuwa mmekaa katika moment ipi? Yani ukikumbuka maneno, kwa sababu hii ni feeling, umeeleza hisia, na maana wakati nakwambia maneno ulikuwa katika hisia nzito sana.
Yeah, mi na yeye tulikuwa mimi nilikuwa nakaa Tandale, yeye alikuwa anakaa Magomeni kipindi kile. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba either mimi nitoke niende Magomeni au yeye aje Tandale, lakini ilikuwa ni sana sana yeye kuja Tandale. Kwa hiyo ilikuwa ni chini ya mwembe, kulikuwa na mwembe mkubwa sana pale hapa nani hapa anapaita Chama. Kuna mwembe mkubwa sana, sijui sasa hivi umekatwa sijui vipi, sijaenda muda sana Tandale. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda mara nyingi tunakaa pale tunazungumza na nini.
Karibu tena katika maisha yangu. Nowadays, kwa nafasi ambayo uko nayo, unaona kabisa kwamba Zuhura akirudi, ZUCHU akirudi katika maisha yako, unaweza kutimiza mahitaji yake ambayo anahitaji maybe kama mwanamke,
Of course naweza.
shoot video kali South Africa nini,
Sasa hiyo kushoot video sio hitaji langu mimi.
yani kwake yeye mahitaji yake katika muziki, katika career yake,
Hiyo ni yeye na management yake, mimi hainihusu. Mimi ni kudili na yeye, sio kushoot video. Mimi kushoot video ina nini nini?
yani kama kumsupport babies, kumnunulia magari na nini.
Like hivyo kumsupport magari nini hizo vitu. Lakini kusudiri sijui na mambo ya mavideo na nini, angekuwa yuko kwenye management sawa. Lakini mtu yuko kwenye management, namtoleaje mimi pesa sasa? Kuna maana gani ya management?
So unaweza kumhandle kama mtu ambaye akirudi katika maisha yako, kama katika engo ya mahusiano, unaweza kumsurprise baadhi ya vitu muhimu.
Yeah, sana. Zaidi ya kumsurprise. Zaidi ya kumsurprise bro.
So watu wengi walicomment katika hii post na wakiwemo ma TikTok, wana kama Cram, like serious, ni wewe ambaye unaweza kuexpress hizi hisia? Watu kama hawaamini.
Mimi ni mtu ambaye nacheka na watu wengi, ni mtu ambaye niko cool na watu wengi, so kitu kinachotokea ni kwamba watu wengi huniamini, huhisi kama vile nipo joke joke tu kila time. Kwa hiyo ni wanangu na nini, kwa wanahisi kama hivyo washikaji, unajua ma TikTok na akili zao.
Okay, sawa. Nilibadilika kusikiza leo interview yako Wasafi, na katika interview yako kuna baadhi ya maswali ambapo ulikuwa umeulizwa nini kuhusu ZUCHU kwa mbali sana. Hapa hapo tuzungumzie. Sasa hivi Cram umekuwa mkubwa sana, si ndio? Hata pia ZUCHU amekuwa mkubwa sana. Ikitokea watu wanaona kwamba Cram, kwa nini haya mambo yote ukiyazungumza kipindi cha nyuma, kwa nini uzungumze sasa hivi? Kwa sababu ZUCHU amekuwa mkubwa, au maybe kwa sababu unaona yuko na msanii mkubwa maybe anadate naye, kwa nini kuzungumza nyuma?
Swali zuri. Tangu before nilikuwa nazungumza na lakini hata nikizungumza haikuwa kwamba ndo nizungumze mimi natembea na ZUCHU, mimi nimetembea na ZUCHU mimi. No, haikuwa hivyo. Ni kwamba like kwenye story, lakini kuna siku nilizungumza kwenye hali ya kawaida tu, ila kipindi ambacho tayari mimi nishaenda mjini, kwa hiyo likachukuliwa kwa ukubwa. Na ndio maana hata leo hii tuko hapa tunazungumzia hayo hayo mambo. Kwa sababu mimi nilikuja kulizungumza tena nikiwa nimeshaenda. Lakini before nilikuwa nazungumza tangu huko way back. Na pia ningeweza kuita waandishi wa habari niwaambie hilo swala na nini na nini, lakini ilikuwa haina haja. Yaani naelezea nini kitu kilishapita. So mimi nilizungumzia kinomo kikawaida, lakini watu wakalichukua kwa ukubwa. Unajua wengine. Wengine kwa sababu mimi kuchekesha na nini wanasema Cram anaweza kweli Cram, unajua zile. Yeah.
Au kama serious sana hivi.
Wanachukulia kama joke fulani hivi.
Sawa. Na sasa hivi maybe wewe umempenda yule Zuhura wa kipindi kile since way back, mke bado hamjawa masuperstar, unamwona Zuhura yule, ama sasa hivi umevutiwa na Zuhura sasa hivi ambaye mwenye fame na mwenye uzuri wa namna fulani, kwa sababu anatakata na pesa?
Mimi wakati namjua Zuhura, ungeonyeshwa wewe ungemkataa. Hata kama ndo alikuwa anakufuata wewe, basi wewe ungemkataa, lakini mimi nilimpenda. Si unaelewa? Serious nakwambia. Sio Zuhura huyu ambaye wewe unamuona. Zuhura sasa hivi mzuri.
Anawaka. Yule yule akuwa hii. Nataka kulipwa. Mtu anakuwa na hela, alafu wengine mnaweza mkamuona mtu mtandaoni alafu aelewi mazingira yake.
So inaweza kaa njia kali.
Sijamaanisha hivyo, lakini kama mtu anakuwa na nilivyo anakuwa haelewi mazingira yake.
Okay, sawa. Katika hivi vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kwako wewe, unapoona watu wanagombana katika mitandao ya kijamii as a beef na nini, wanaamini kwamba watu inapeleka mjini, si ndio? Kuna nyakati uliandaliwa beef na wachekeshaji wenzako, waigizaji wenzako wa YouTube, ma content creator tuwashape humo ndani. Hatukuona ukiweza kujibu hao mabeef na hao watu, uliamua kukaa kimya. Wewe uamini kama beef zinafanya watu mzungumziwe sana?
Mimi siamini kama bifu zingezungumziwa sana basi kuna vitu vingezungumziwa zaidi ya Big Boss, lakini Big Boss inazungumziwa sana kuliko nanili kazi zinazungumziwa zaidi na zinaishi. Kwa bifu yani itakuwa leo itakuwa kesho imemaliza hiyo. Kwa watu wafanye kazi, waachane na mabifu.
Inapokuja swala la wasanii, baadhi ya waigizaji wenzako wa YouTube content creators, amini, linapokuja swala la wao wanapenda kukuzungumzia sana katika engo la negative, wewe una mind kwa nini wao watafute namna kukuzungumzia, kutafuta kiki ya kuzungumza, ni kwamba wewe haupo nao sawa kabisa?
Ni sawa, mi si mind. Kwa nini mind? Naonaga ni fresh kwa sababu mtu anatafuta naye aonekane, kuzungumzia kitu ambacho kina mtu kumzungumzia mtu ambaye anafanya vizuri ni kitu kizuri.
Kwa hiyo kwa nini wasizungumzie? Pengine wanataka interview zao zitazamwe na nini hivi. Kwa hiyo acha wanizungumzie.
Okay. Sawa. Napenda kuzungumza katika ile interview, nilibahatika kusikia story moja wakati tunapata ajali. Nafikiri kuna maswali nilikuwa nakuuliza.
Dakika zetu ni chache.
Namalizia. Nilibahatika kulisikia ile katika wakati tunapata ajali. Kuna baadhi ya wachekeshaji nilisikia za ndani kwamba kuna mchekeshaji mmoja ni wa kitambo kidogo, wakati tunapata ajali za ndani kwamba alisema afadhali yule dogo mimi simpendi sana. Ili ibidi nizungumze katika interview. Iko kitu inawezekana mara kwanza unakisikia. Nakwambia hivi sasa, kwako wewe kama ulisikia wakati ule ambao ulipata ajali kwamba kuna msanii mkubwa ambaye alitamani wewe upoteze maisha au kwamba afadhali dogo ukapata ajali. Sasa hivi swala umelijua, kwa kuwa unachukua take ipi kwamba kuna kitu gani ambacho umekitia katika maisha yako?
Kiukweli sidhani kama kwenye sanaa tuna ugomvi au mabifu ya aina hiyo, na hata kama ni mabifu ya aina hiyo au yeye ana roho ya aina hiyo, atakuwa ameenda mbali zaidi huyo mtu anayesema hivyo. Kwa sababu najua hata kama mna maugomvi ugomvi ya kisanii, inapotokea swala la uhai lazima wote mcool na mtazamane, muombeane dua. Sasa kama mtu tena ananili hivyo, sijui hata niongee nini.
Ukulisikia hilo sawa?
Sikusikia kiukweli. Labda uniambie ni nani.
Ah, siwezi kumtaja.
Huwezi kumtaja. Basi mimi sijui. Basi umezusha wewe.
Nazungumza private. No, siwezi kuzusha. Okay, sawa, siwezi kuzusha.
Umezusha.
Ni serious issue. Ila kwa bahati sisi waandishi wa habari tunasikia vitu vingi sana kuliko ambavyo unavyosikia wewe. Nataka una ushikaji na Dulla Makabila
Yeah.
katika vitu ambavyo vinaendelea kama mwana ile kiwanaume. Ushauri gani ambao unaweza kumpa Dulla Makabila kwa haya ambayo yanaendelea kama mwana, kama mwanaume? Unaniambia dakika 5, dakika 5 bado hazijaisha, ndio kwanza dakika ya kwanza imekata.
Tumebakisha dakika 3. Dulla Makabila bwana, mimi cha kumshauri anatakiwa atoe album kipindi hichi. Na hiyo album itwe Zailisa. Hicho ndio cha kumshauri. Kwa hiyo ndugu yangu Dulla Makabila, tengeneza album uondoke nayo. Haya masoja japo unapitia maumivu, tunajua unaumia, lakini ondoka nayo maumivu yakupe faida. Hivyo
Kwa hiyo ulivyomuona Dulla still bado anampenda yule mwanamke.
anampenda mpaka anajiuliza vile anampenda yule.
Chuma kile unavyoona chuma kinaweza kikarudi, karegesha majeshi kwa Dulla.
Sidhani kama anaweza kurudi yule mwanamke. Kiukweli sitaki kuyaongelea sana mahusiano yao kwa sababu ni siri yao wao na wanajua ilikuwaje wakapatana, ilitokea nini wakaachana. Kwa hiyo nikianza kuongea kwamba yule atarudi kwa Dulla au arudi, nitakuwa sana nafanya mambo ya kike.
Ila unamwombea mazuri zaidi sio kwa alipo.
Tunamwombea mazuri na kikubwa tunaona anakaribia kufunga ndoa. Kwa Mwenyezi Mungu amjalie Zailisa aolewe.
Lakini unahisi ikifika siku ya ndoa mwanao ataumia kinoma.
Sasa hata akiumia ulimwacha mwenyewe tena utaumia nini tena?
Nyimbo mpya Dulla Makabila imekufurahisha?
Ni nzuri, ni nzuri, kaandika vizuri. Ndio atoe sasa nyimbo kama zile nyingi nyingi hivi. Atoe nyingi nyingi, aende nazo albamu nzima igonge viwazi milioni milioni.
Sawa. Cha mwisho kwenye Mistake, the best series kwangu mimi. Wanafanya vizuri lakini kila mtu ana favorite. Tuzungumzie ya mwisho. The best series Mistake imetoka ya kwanza. Umekuwa serious sana. Alafu kuna waigizaji shaona na chemistry nao sana, japokuwa tunasema vizuri. Wategemee nini kwenye Mistake? Alafu imekuwa kama surprise. Tunaamka tu usiku tunakutana na cover hilo baba.
Mistake kwanza niwaambie ni series kali zaidi hata wao wanavyoitazama, zaidi wanavyoiona. Kwa hiyo cha kuwaomba ni kwamba tu waweke mabando yao na waende kuitazama, hawatajutia kiukweli. Na story ni kali, sijawahi kuangusha kwenye story. Hivyo basi ni kuendelea kunisupport tu.
Okay. Sawa, umeweza kupeleka maybe nilikuwa na siku moja Azam nilikuwa nahojiwa. Samahani, tumalize tu na hili by the way. Ulikuwa unahojiwa kwenye 103. Nikabadilika kusikiliza. Mimi ni one of the best of mafans wako. Nakwambiaga kila siku bana bro, na appreciate kazi zako. Sawa. Kuna haja ya wewe kupeleka kuandaa series kupeleka kwenye platform makubwa kama DSTV, Azam TV. Unajiona huko ama bado unakomaa huko kwenye kujitafuta?
Mimi nadhani kwa sasa tuliweke private kwa sababu tukianza kuliongea huenda mipango ipo hiyo, tutakuwa tunaiweka wazi mapema, au huenda mipango hiyo haipo na tukaanza kuongea haipo na hatuhitaji, wakaona wakasema dogo mbona tukakosa riziki na nini. Kwa hiyo tuweke private, watu wa nanili hivyo.
Bana pia pole, niliona interview yako Wasafi alikupa pole ya vidonda kwenye shingo by the way.
Pole ya nini? Vidonda gani?
Hivyo bana Clam, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi naomba tu wanisupport, wasiache kuangalia Mistake, watuombee tukue zaidi na zaidi, tupeleke nani yetu kwenye ma TV, ma Netflix, manini. Hivyo shout out kwa wote wanaotusupport.
Sawa, ina noma bana, ni CLAM VEVO.